Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu kwa tuhuma za mauaji ya mwanamama ambaye anaitwa Hamida Mussa ambaye umri wake ni miaka 64. Huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu cha St. Augustine SAUT tawi la Mwanza na mkazi wa Buzuruga, ambaye mama huyo aliuawa kwa kunyongwa shingo kwa kutumia nguo maarufu zinaitwa mtandio, na mauaji hayo yalifanyika hapo nyumbani kwake huko Buzuruga. Na hapo nyumbani kwake anaishi yeye, lakini ana msaidizi wa kazi, binti wa kazi. Kwa hiyo katika nyumba anaishi watu wawili tu. Sasa kufuatia tukio hilo, sasa uchunguzi wa kina ukaanza kufanyika, ukaanza kufanywa na jeshi la polisi. Makachero wetu wakaanza kusambaa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumtafuta huyo Bi Sara, kuona kutoweka kwake na mauaji ya Bi Hamida vina uhusiano gani. Na baada ya kufuatilia, siku ya jana majira ya mchana huko katika stendi ya mabasi ya Misungwi, tuliweza, ilikuwa ni majira ya saa 7:30 katika stendi ya mabasi ya Misungwi, askari wetu waliweza kumkamata binti aitwaye Sara na akatambuliwa kwamba ndio huyu ambaye alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa huyo mhadhiri wa chuo kikuu SAUT. Na baada ya kumhoji kabainika jina lake kamili anaitwa Sara Mwendeshasahani, umri wake ni miaka 15. Yeye ni mpagani mkazi wa Ishokela wilaya ya Misungwi. Na baada ya kumhoji alikubali kwamba yeye ni mfanyakazi wa Bi Hamida, na katika kupekua tuliweza kupata vitu vifuatavyo. Upekuzi ulipofanywa baada ya kumkamata huyu binti, aliweza kukutwa na simu aina ya Tecno, kitambulisho cha kazi. Simu aina ya Tecno ni mali ya marehemu, kitambulisho cha kazi mali ya marehemu, kadi ya bima ya afya, kadi ya benki ya CRDB, kadi ya mpiga kura, kadi ya Eco Water, kadi ya posta, kitabu kidogo cha kutunzia kumbukumbu. Hivi vyote nilivyovitaja ni vilikuwa vinasomeka majina ya marehemu Hamida Mussa Kasamuro na ni mali yake. Vile vile mtuhumiwa baada ya kufanyia upekuzi tuliweza kumkuta akiwa na pete mbili zinazodhaniwa za dhahabu, mkufu mmoja wa rangi ya dhahabu, mabegi matatu makubwa na moja dogo la mgongoni, yote yakiwa na nguo mbalimbali ambazo ni mali ya marehemu. Na hiyo pete pamoja na mkufu wa dhahabu yule binti alikutwa, ambavyo vyote ni mali ya marehemu, alikutwa akiwa amevivaa. Hadi wakati askari wetu anamkamata alikuwa amevaa cheni ile ambayo ni ya marehemu pamoja na pete. Lakini pia aliweza kupekuliwa kukutwa na viatu ambavyo ni mali ya marehemu, sabuni za unga kilo 15, eleni moja, viberiti bunda 14 na sabuni aina ya B, sabuni za unga na sukari kilo 2. Hivyo vyote ni mali ambazo zilichukuliwa kwenye ile nyumba ya marehemu. Mahojiano ya kina yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Mtuhumiwa huyo Sara ameeleza kwa jeshi la polisi kwamba vitu hivyo vyote alivichukua kutoka nyumbani kwa marehemu baada ya kuwa ametekeleza mauaji kwa huyo bosi wake kwa kumnyonga shingo, na ameeleza kwamba alifanya tukio hilo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu. Alifanya tukio hilo asubuhi, na baada ya kutekeleza tukio hilo la kinyama alimfungia ndani, akafanya maandalizi ya kusuka, akaenda saluni akasuka, akajiandaa.
Akarudi ndani akiwa na simu ya marehemu ambayo anadai ilikuwa inaita lakini alikuwa apokei. Akarudi ndani akalala, na maana akiwa na maiti mle ndani mpaka kesho yake asubuhi, ambapo kulivyopambazuka ndipo alianza maandalizi na kupakia vitu vyake vyote na kuanza safari ya kwenda kule Misungwi, huku akiwa amefunga mlango wa nyumba na ule ufunguo kwenye ile nyumba ya marehemu, mlango wa mbele amekutwa nao, na maana kwamba alifunga akaondoka. Sasa mtuhumiwa huyo baada ya kufika Misungwi alimpigia mamake mzazi ambaye anaitwa Bashir Bernard, mkazi wa kijiji cha Ishokela, kwamba afike Misungwi ili aje amkabidhi zawadi. Sasa kutokana na mitego mbalimbali iliyokuwa imewekwa na taarifa tulikuwa tushaanza kufuatilia, yule mama naye alipofika na kupokea ile zawadi aliyopewa na mtoto wake, basi askari wetu waliweza kumtia mbaroni pia. Kwa hiyo huyo mamake mzazi na Sara naye ni kati ya watu waliokamatwa, anahojiwa na kijana mwingine ambaye anaitwa Tabu Zumbe Selemani, huyu ndiye aliyekuwa mwenyeji wake pale Misungwi. Kwa hiyo na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika kabla ya hatua za kuwafikisha mahakamani kuchukuliwa. Lakini mwili wa marehemu umeweza kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na ulikuwa umehifadhiwa hospitali kwa kusubiri taratibu za mazishi. Na hawa kama ambavyo nimesema, tukikamilisha uchunguzi wetu wa kina, basi wataweza kuchukuliwa hatua. Chanzo cha tukio hili ni kuwania mali. Ni kuwania mali kwa sababu huyu mtuhumiwa baada ya kutekeleza mauaji haya ya kikatili kwa kumuua bosi wake, aliiba vitu vyote hivi akaondoka navyo. Kitendo cha kuchukua zile mali zote humo ndani akaondoka nazo kwenda eneo lingine bila uhalali, na tumemkamata nazo, ni dhahiri kwamba alilenga kujinufaisha, kujipatia mali, kwa sababu hata baadhi ya vitu alishaanza kuvitumia kwa kuvivaa. Lakini pia ametueleza kwamba aliiba, aliweza kuchukua pale ndani shilingi 15,000 ambayo ilikuwa kwenye kabati. Kwa hiyo kama nilivyosema, uchunguzi wa tukio hili unaendelea. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, kufuatia tukio hili, tunatoa wito kwa wakazi wote wa Mwanza kuwa waangalifu wanapochukua hawa wasaidizi wa kazi wa nyumbani, wao wakina dada, wawe wakina kaka, kujiridhisha na historia zao huko walikotoka na mienendo yao kwa ujumla ya kimaisha. Lakini pia wanapoishi nao waishi katika mazingira kuwafuatilia kwa hali ya juu.
Asante. Kwa majina naitwa Asia Hassan, ni mwanafunzi wa sheria wa St. Agustino SAUT. Taarifa za msiba wa Madam Makitosi nilizipata usiku saa 5, wakati huo nilikuwa najiandaa kulala baada ya kusoma. Nilipata taarifa hizo nilishtuka sana kwa sababu Madam Makitosi alikuwa ni mwalimu wetu wa kompyuta. Kiukweli alikuwa ni mwalimu ambaye ni mtenda haki, mwalimu ambaye ni mcheshi, yupo charming, yani yupo vizuri kiukweli. Alikuwa anapenda kutenda haki kwa kila mwanafunzi, na isitoshe katika darasa letu hakupenda mwanafunzi yoyote abaki. Kwa hiyo kiukweli tumeumia kwa sababu ni mwalimu ambaye tunamtegemea, tulikuwa tunamtegemea na pia tulikuwa tuna uhitaji naye kwa sababu pia tulikuwa kwenye process za kuendelea kusoma somo lake, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tunakuja kusikia kwamba ametutoka. Kwa hiyo kiukweli tumeumia sana sisi kama wanafunzi na pia bado tuna uhitaji naye, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi.
Mtamuenzi kwa yapi sasa?
Madam Makitosi tutamuenzi kwa mengi, ila kwa machache tu tunaweza tukasema Tutamkumbuka kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutenda haki. Kwa mfano, kama darasani hakupenda mwanafunzi yoyote abaki. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kutufundisha kwa kadri anavyoweza ili wanafunzi wote tuelewe na tuweze kufaulu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye alikuwa anapenda maendeleo ya wanafunzi.
Majina naitwa Barnabas Kevin, ni mwanafunzi wa sheria katika Augustine University of Tanzania. Nikikumbuka wiki iliyopita madam kwenye kipindi chake cha mwisho alitueleza kwamba wiki ijayo atafika kwa ajili ya kutufundisha, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Tulifika darasani. Baada ya kufika darasani tulikaa, ilikuwa ni saa 5:45. Tulikaa tukamsubiri madamu, lakini hakutokea. Siku hiyo hiyo usiku huo tukapata taarifa za msiba. Kwa kweli tulipokea zile taarifa tuliumia sana. Tulishtushwa na hizo taarifa, maana ni kitu ambacho hatukutegemea kabisa. Basi baada ya hapo, kwanza kabisa madamu tutamkumbuka kwa kusema kwamba alikuwa ni mtu ambaye alipenda tufaulu sote, na katika ufundishaji wake alikuwa akitumia kauli ya kwamba nyinyi ni wanangu, dekeni kwangu ili muweze kufaulu. Na ni kweli madam alikuwa anatupenda vizuri sana kama mzazi wetu, nje na mwalimu, ila alikuwa anatupenda kama mama yetu. Okay, mimi ni diploma, alikuwa anatufundisha somo la kompyuta. Tulikuwa tunaisoma kompyuta na ndiye alikuwa madamu wetu.
Padri John Masaka Chacha ni mkurugenzi rasilimali watu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT. Huyu mama Hamida Mwakitosi, kwa habari ambazo ninafahamu au ninakumbuka ni kwamba alijiunga na Chuo Kikuu cha Mtakatifu mwaka 2007 akiwa ni mfanyakazi wa muda part time, lakini baada ya miaka miwili maana yake 2009 akapata ajira rasmi katika chuo hicho akiwa anafundisha masomo ya IT, lakini kwenye kitivo cha uhandisi, yani engineering. Na basi ni mama ambaye alikuwa ni anajihusisha, yuko karibu na wengine, ni mpole sana na alikuwa karibu na wafanyakazi wengi kwa sababu alikuwa ni rahisi kufikika, na hivi watu wengi walimfahamu na kumzoea na kuwa naye karibu. Na ndio maana kwa kifo chake wengi wameguswa, watumishi wenziwe pamoja na wanafunzi ambao alikuwa akiwafundisha. Ni mama ambaye alikuwa ni mchapakazi, lakini mpenda watu na kujihusisha na mambo mengine na kuwa karibu na watu. Na basi kwa sababu hiyo watu wamesikitika na tumesikitika kumpoteza, kwa sababu ni mtumishi wetu na tutamkosa, na hasa kwa huduma yake, ucheshi wake na kuwa karibu na watu na wafanyakazi wenziwe pamoja na wanafunzi. Kwa ufupi hivyo. Sijui sana nini kimemtokea. Nasikia ni kwamba hakuwa anaonekana mwanzoni kwa siku mbili hivi hakuonekana, hivi alikuwa anatafutwa kwa simu haonekani, ndipo wakaripoti habari hiyo polisi na wakafika nyumbani kwake hapa tulipo, wakabomoa mlango, ndipo wakakuta mwili wake ukiwa ndani na amekufa. Na mambo mengine zaidi hatujui kwa sababu polisi hawajatujulisha nini kilimpata au wamegundua nini kutokana na uchunguzi wao. Kumbuka huyu amefariki jana,
Juzi.
juzi ilikuwa Jumatatu,
Jumanne.
Jumanne, sawa. Kwa maana yake ni kama tumepita tu kutoka katika wikendi, ambapo katika wikendi ile Jumamosi ambapo sio siku ya kazi, isipokuwa of course kwa mwalimu anaweza kuwa anafundisha, lakini yeye alionekana na waliomuona alikuwa yuko vizuri tu, anaongea kawaida. Na ndio maana hiyo Jumanne alipofariki watu walishtuka kidogo. Sisi hatukujua zaidi kwa sababu Kwa walimu ambao ni wafanyakazi watumishi ambao ni walimu, ratiba zao ni zile ambazo zinakuja kadiri ya vipindi anavyokuwa navyo. Kwa hiyo sio mtu ambaye anatazamiwa kila siku aonekane, inategemea ni kipindi chake ni saa ngapi. Kwa hiyo ofisi yangu haikuwa na habari kwamba kuna shida mpaka tulipopata habari ya msiba wake hiyo jana. Tunakuwa na changamoto kwa sababu tunafahamu kuna baadhi ya masomo kwa mfano ya IT, masomo ya science engineering kule ambako bado wataalamu si wengi sana kama inavyo katika sekta nyingine. Kwa hiyo unapopoteza mtumishi ambaye na ujuzi wa aina yake ya IT, unaona umepoteza sana, na ukizingatia kwamba amefariki akiwa na miaka 60. Kwa hiyo maanake ana uzoefu mkubwa sana ambao amejipatia, ukiacha tu masomo aliyosoma, lakini uzoefu aliokuwa nao kwa miaka yote na umri wake aliokuwa nao. Kwa basi ni pigo kubwa kwa chuo chetu kupoteza mtumishi wa aina yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.